Watazamaji wangu, ningependa kuwasalimia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibuni katika All Time TV mahali popote mlipo.
Yes.
Siku ya leo tunaposhirikiana katika kusikiza neno la Mungu, ninashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipea siku ya leo kupatana mahali hapa ili tuweze kunena neno la Mungu, tuweze kufunzana kitu kitu na mwingine, na Mungu ataweza kutubariki in Jesus name.
Yes.
Yeah, mimi kwa majina yangu mimi naitwa Pastor Nicholas na ninashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake.
Yes. Hallelujah. Amen.
Amekuwa mwema, tuko mahali pale CFF Tasia kwa ndege.
Wow, wow, wow.
Amen.
Kwa ndege.
Kwa ndege.
Na sasa sijui ni kama nijua kukaribia uwanja wa ndege ama kunaendaga namna gani?
Amen. Kwa ndege ni staffs.
Eh. Oh, what?
Staffs.
Thank you very much.
Staffs.
Thank you, thank you.
Staffs.
Haya, sisi hatuna budi kusema karibu sana.
Aha.
Najua leo umetuandalia kitu, na najua umetuandalia kitu mzuri kabisa.
Yes. Aha.
But before that, wacha tuwakumbushe tuko live pale kwa All Time TV KE, pale kwa DJ Hone tuko live, Facebook live, na pia tuko live kwa page yako.
Yeah. Yes. Yes. Aha. Yes. Yes, CFF Tasia.
Aha. CFF Tasia Christian Foundation.
Tasia. Yes.
Aha.
Fellowship Tasia kwa ndege na Reverend Nicholas YouTube.
Aha. Good. Yeah.
Yes.
Tuko live pale.
Tuko live pale na tunashukuru Mungu.
Thank you very much. So kindly msisahau tafadhali watu wa Mungu. Niwaambia ni mzuri kushare.
Yes. Aha.
Kujeni tushare pamoja na tusikize neno kutoka kwa mtumishi.
Yes.
Na sasa kwa sababu najua wakati hauko kwa upande wetu sana, mimi nataka kukupea hiyo fursa na steering vizuri.
Amen. Mm-hmm. Aha.
Tuombee sasa, utuelekeze kwa neno na sisi tutulie hapa na watu wangu hapa, tusikize neno.
Yes. Mm. Amen.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Karibu.
Mimi nashukuru sana mahali popote mtazamaji ananiangalia ama yuko pamoja na mimi, naomba tuungane, tushirikiane kwa pamoja sasa tunapokwenda kumega mkate wa Mungu adhuhuri ya siku ya leo, na tutakuwa watu wa kubarikiwa. Nafasi ninataka sasa tuinamishe nyuso zetu ili tuweze kusikia neno la Bwana na tutaweza kubarikiwa na Mungu atatutenda mema. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu. Asante kwa nafasi ambayo Mungu umetupea kukanyaga katika hii madhabahu Mungu ya All Time TV. Tunajua kwamba kuna watu wanatusikiza wakiwa nje ya Kenya na katika nchi yetu ya Kenya. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya hii TV ambayo Mungu umetupea. Tunaombea hata director wetu Bwana mahali yuko, na sasa neno lako Mungu linapokuja Bwana, wacha likasikie watu na njia inayofaa na njia inayostahili kwa heshima yako, na tunaomba Roho wako Mtakatifu na presence yako ikawe pamoja na sisi. Kwa jina la Kristo tumeomba pamoja na kushukuru. Amen. Ya, karibuni sana. Ninaomba sasa tuweze kushirikiana pamoja. Make sure umeshare, umelike, umesubscribe katika YouTube ya All Time TV na pia Facebook All Time TV, pia CFF Tasia. Mimi ninahubiri pale, ninashukuru Mungu. YouTube ni Reverend Nicholas Lithara. Unaweza ukashare, unaweza ukafikishia rafiki katika group zile zote uko nazo. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo nimekuja kuleta neno la Mungu nikiwa nimeokoka na nimesamehewa dhambi zangu, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na tutakuwa watu wa kubarikiwa in Jesus name. So mahali popote ulipo unatusikiza, unatutazama ukiwa, ninaomba tu kwa heshima ya Mungu, SMS tuambie mahali ulipo, shirikiana na sisi na Mungu ataweza kukubariki kwa utukufu wa jina la Kristo, na Bwana atakutenda mema. Leo nitaongea ujumbe wangu wa siku ya leo ni mambo yanayoweza kukuchafua. Kuna mambo yanaweza yakakuchafua katika maisha yako kama Mkristo. Ni vizuri kujiadhari na mambo yale yanaweza kukuchafua kama Mkristo ama kama mtu ambaye ameitanishwa na Mungu. Maana ukichafuka katika maisha yako utajikuta ya kwamba ume lose God's power. Una lose God's power katika maisha yako. Na hatungependa kupoteza nguvu ya Mungu, tungependa kumaintain nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Na ninajua kwamba tutaweza kubarikiwa siku ya leo, tutajifunza mambo kadhaa na Mungu ataweza kukubariki. Natumai sasa umechukua kalamu, notebook yako, Bible yako, na wale wako na simu, natumai umechukua simu yako, uko ready kushare, uko ready kusubscribe, uko ready kulike, na ni vizuri hii ujumbe ufikie watu wengi. Pia nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo ametupea. Watu wa CFF Tasia, nilikuwa nimewatangazia tutakuwa hapa na marafiki zangu wote. So tushirikiane na Bwana ataweza kukubariki in Jesus name. Jambo la kwanza sasa linaweza kukuchafua. Nataka tuende direct katika neno la Bwana kwa sababu ya time yetu, na Mungu ataweza kutubariki. Ujumbe wangu ni mambo yanaweza kukuchafua. Na ukichafuka unaweza uka lose God's power.
Unaweza ukapoteza nguvu ya Mungu katika maisha yako. Na kwa sababu sina dakika nyingi, lakini kwa dakika chache zile niko nazo, ninatumai utakuwa umebarikiwa, ninatumai maisha yako itabadilika, ninatumai utamaintain Mungu ndani yako, ninatumai ya kwamba utatembea na Mungu siku zote za maisha yako bila kuzuiliwa na kitu chochote katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza, nitaongea mambo yale yako karibu na sisi sana, mambo ambayo yanatuchafua, mambo ambayo yanasababisha tupoteze nguvu ya Mungu katika maisha yetu wakati tumechafuka. Na jambo la kwanza nitaongea mahali pale ni kitu inaitwa bitterness. Bitterness kwa Kiswahili ni uchungu. Watu wengi wako na uchungu ndani ya mioyo yao. Watu wengi wanatembea na bitterness katika maisha yao. Na the moment unatembea na bitterness ama uchungu katika maisha yako, kuna possibility upoteze nguvu ya Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu akaangi mahali kuna bitterness. Na ndiyo Yesu akaongea katika kitabu cha Luke chapter 6 verse 37. Luke chapter 6 verse 37. Ukiniruhusu tu ninaweza nikasoma na wewe, na itakuwa ni vizuri na itakuwa ni baraka kubwa, na Mungu ataweza kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. So kama uko na Bible yako, naomba tu tusaidiane pamoja kwa heshima ya Mungu uweze kufungua mahali pale katika Luke chapter 6. Inasema vizuri, ni vile tu mimi napendanga kuconfirm mambo na maandiko ili tuweze kupelekana kwa pamoja, na Mungu ataweza kukubariki in Jesus name. Luke chapter 6, Luke chapter 6 verses 37. Luke chapter 6 verse 37. Na Mungu ataweza kukubariki. Inasema vizuri mahali pale. Kama umefika pale sema amen, na Mungu ataweza kukubariki tunaposhirikiana. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Bitterness ni kuachiliwa, huwa inaachiliwa. Usipo release bitterness katika maisha yako, itakukula, itakuletea depression, itakuletea hatred, itakuletea hali ya kukosa kutembea na Mungu siku nyingi. But the moment you release yourself, ni your mom alikukosea, ni baba yako alikukosea, ni mchungaji alikukosea, ni marafiki walikukosea. Leo kama unataka usichafuke katika maisha yako, Mungu apate nafasi katika maisha yako. Leo nimekuja kukunenea vile Mungu amenituma siku ya leo katika All Time TV siku ya leo, ya kwamba uachilie uchungu ambao uko naye. Ni ukweli mume wako alikuacha, kuna mtu alikupea mtoto, hata amsaidiangi, hata ajuangi kama ako naye. Please, kama utataka kuenda mbinguni, watu wengi watakosa kumuona Mungu ni kwa sababu ya kitu kinaitwa bitterness ama uchungu. Ndiyo Yesu akasema katika Luke chapter 6 verse 37, achilieni na nyinyi mtaachiliwa, usihukumu na wewe utahukumiwa. So point yangu iko hapa, achilia, release. Achilia huyo mtu amekukosea, achilia huyo mtu ameumiza moyo wako, achilia huyo mtu amesababisha ukose kuona Mungu. Unataka kutoroka kanisani juu kuna mtu alikukwaza, kuna mtu alikuumiza, kuna mtu alikuumiza katika maisha yako. Nimekuja siku ya leo nikuzungumzie tu kwa upole, kwa utaratibu tu. Tafadhali, kuanzia siku ya leo, bitterness inasababisha tuchafuke, spiriti zetu zichafuke, miili yetu ichafuke, tukose kufeel the presence of God, tukose kufeel ule uungu ambao tunatembeanga nao. Na siku ya leo, the way you can maintain the presence of God ni kuachilia kile kinakusumbua katika maisha yako. Hayopo umenisikia hapo, na Mungu atakubariki. Sasa sijui kama kuna mtu amekukosea, sijui kama kuna mtu wako kwa moyo wako, wengine hata uongereshani, ulivuta simu zao, uliondoka kwa maisha yao, na labda huyo mtu uliondoka kwake, labda ni destiny connector wako, labda ni destiny helper wako, labda ndiye Mungu tu alikuwa anaweka mahali pale, lakini amesababisha usikie uchungu katika maisha yako. Nimekuja kukuambia siku ya leo, make sure umerelease huyo mtu, umemwachilia ili usichafuke in spiritual realm, usikue na uchafu wa kiroho. Number two, watu wale mko na temper.
Ghadhabu. Temper inachafuanga mtu. Temper inaweza sababisha uchafuke katika maisha yako. Bible inasema ni vizuri tusiwe watu wenye ghadhabu. Ni vizuri upunguze ghadhabu, ndiyo tunaita temper. Ukisoma kwenye Proverb chapter 23, chapter 29, Proverb chapter 29 verses 22, iko katika Old Testament. Proverb iko katika Old Testament. Ile ingine tumesoma ilikuwa katika New Testament. So ni Agano la Kale, Agano la Kale. Wale ambao mko na Bible ya Kiswahili ni Agano la Kale. Kizungu ni Old Testament. Proverb iko mahali pale na imeandikwa na mtu anaitwa Sulaimani, na ni vizuri kuelewa hivyo, na Mungu atakubariki in Jesus name. Sasa nataka tu tunaenda tu polepole, na ninajua kwamba Mungu atakubariki hata kama masaa yangu hainiruhusu, lakini ninajua kwamba kuna mtu atabarikiwa siku ya leo. Hiyo point number 1 uishike. Tuko point number 2. Proverbs chapter 29 verses 22. Bible inasema vizuri mahali pale, mtu wa hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu uasi sana. Mtu mwenye ghadhabu uasi sana. Mtu aliye na uasi ndani yake ni mtu ameanza kujichafua. Dhamiri yako inaweza ikachafuka kwa sababu ya ghadhabu. Ghadhabu ndio tunaita temper. Kuna watu wenye temper. Kuna watu wale wanakuanga na hasira ingine ndani yao, inawaletea sasa uchafu wa kiroho. Vile unaweza chafuka, unaweza chafuka kwa sababu ya ghadhabu. Jambo la tatu linaweza kukuchafua, ni vizuri tuweze kuliangalia, ni kitu kinaitwa hasira. Hasira ndio tunaita kwa kizungu anger. Haya mambo ninaongea, mambo yale tuko karibu nayo, mambo yale tunapatana nayo, mambo yale hatuwezi tukaepuka. Unaweza ukaghadhibika kwa sababu ya mke wako, unaweza ukaghadhabika kwa sababu ya watoto wako, unaweza ukaghadhabika kwa sababu ya bosi yako yule amekuajiri. Na wewe ukifanya hivyo katika ulimwengu wa kiroho umechafuka, umekuwa mtu ako na uchafu. Na kingdom ya Mungu itaki watu wenye mawaa. Kingdom ya Mungu itaki watu wako na uchafu, inataka watu wako blameless, watu hawana kasoro, watu hawana shinda yeyote. Na hii ni mambo tunaweza tukaepuka, ni mambo tunaweza tukajiepukisha nayo. So ni vyema kuelewa ya kwamba hasira ni kitu cha tatu kinaweza kukuchafua. Mimi ninashukuru Mungu alinikomboa. Zamani nilikuwa nakasirika, natapika, na ningekataa kutapika ningekufanyia kitu kibaya. But I thank God kwa sababu Mungu alinitoa. Labda kuna mtu ninanenea pale amekasirika, anataka kulaani mama yake, anataka kulaani watoto wake, anataka kuua mtu, anataka kukunywa sumu. Leo nimekuja nikutenganishe. Na by the way, hizi ni spirit. Haya ni maroho katika ulimwengu wa kiroho, yanasumbua watu, yanashika watu, yanazuilia destiny za watu, watu wasiingie kwenye hatima zao. Hasira inaweza kukuzuilia, ghadhabu inaweza ikakuzuilia, bitterness inaweza ikakuzuilia, na inakuchafua in spiritual realm. So I think kuna mtu ninasaidia jioni ya siku ya leo, na ninajua ya kwamba utasaidika katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Proverbs chapter 15, Proverbs chapter 15 verses 18. Proverbs chapter 18, chapter 15, 15, 18. Proverbs chapter 15 verses 18. Bible inasema mahali pale, kama umefika pale sema amen. Mtu wa hasira huchochea ugomvi. Mtu wa hasira anachochea nini? Ugomvi. Bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. So tunaona hapa kuna mambo mbili hasira inaleta. Kitu cha kwanza inaleta ugomvi. Ndio unakuta ampelekani na mke wako juu ya hasira, ampelekani na watoto wako juu ya hasira, aupelekani na mtumishi wa Mungu juu ya hasira. Kwa ile hata ngurupu huko ya kanisa juu ya hasira nyingi, ulikosewa, hautaki hata kutumikia Mungu, inachochea ugomvi. Ugomvi inaleta separation. Ugomvi inaleta mashindano. Tunaona dakika ya mwisho unamalizia katika mashindano. Ndiyo ninafikiria siku ya leo kuna msemo ile imebadilishwa, at what a man can do, a woman can do better. Uongo tupu. Hiyo ni mashindano. Hiyo ni mashindano. Mimi nikikwambia saizi vile tuko hapa Holy Time TV, ubebe speaker mpaka ufike Ndono, mama hawezi beba, lakini mwanaume atabeba.
Lakini mashindano imekuwa mingi. Unakuta mtu anashindana na mke wake, mwingine anashindana na mume wake, mwingine anashindana na mchungaji, mwingine anashindana na bosi yake. Tafadhali, hasira ndiyo inasababisha mambo kama yale. Kuna kitu kile ulikuwa unahitaji, kuna kile ulikuwa unataka kwa maisha yako, inakataa kuwa accomplished. Sasa kwa sababu ya hasira unaingiwa na vitu mbili, ugomvi, kitu cha pili unaingiwa na mashindano. Hiyo ni matunda ya hasira. Na ugomvi mahali huko unakuchafua katika spiritual realm. Mahali kuna mashindano, mashindano inaletanga hali ya kuchafuka katika kiroho. Unakosa kuwa na teachable spirit, unakosa kuwa na moyo wa kufundishika, moyo wa kumsikiza Mungu. Hata ukitaka kuonyeshwa njia, roho ya kiburi inainuka, unakosa roho ya teachable spirit. Na katika life ambayo tunaishi, lazima uwe na teachable spirit, uwe na moyo wa kufundishika. Hasira ikiingia ndani ya mtu, ananga moyo wa teachable spirit, unanga moyo wa kufundishika. Unasikianga hata wewe unaweza fanya hivyo, I can do better. Ndio unakuta tuko na mashindano kwa praise team. Ndio unakuta tuko na mashindano ya mtu anaomba maombi masaa mingi. Ndio unakuta tuna mashindano nani anatoanga pesa mingi kanisani. Ndio unakuta kuna mashindano nani ako na gari ile mzuri. Na zote ni gari. Hakuna bora ikufikisha mahali unataka kufika. Kwani kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. I think kuna mtu ananisikiza na ninamsaidia siku ya leo. So ni vizuri jihadhari, usiweze kuchafuka na usipoteze Mungu katika maisha yako. Nimekuta kwa vikundi zile tuko, mimi Mungu amenisaidia, nimepitia kwa grupu nyingi sana kanisani. But kuna kitu niliambia Mungu anipee, moyo wa kufundishika. Niwe nasikiza hata mtu yule mdogo, niwe nasikiza hata ule mtu ambaye anaonekana kana kwamba yeye haeleweki, lakini ako na kitu katika ndani ya maisha yake. So it is good kila mtu awe na ule moyo. Lakini ukiwa na mashindano, ukiingiwa na spirit ya mashindano katika maisha yako, utajikuta katika hali ya kuchafuka. Hasira inaingia ndani ya maisha yako na utakosa kumuona Mungu katika maisha yako. Natumai kuna mtu ninabariki. Jambo la nne liko mahali pale ni kuwa mtu wenye maneno mingi. Tafadhali, kama unataka kuwa intercessor mzuri, punguza maneno, kuwa na maneno machache. Kama unataka kumaintain nguvu ya Mungu sana. Wamama wale mnanisikiza, saa zingine tunapoteza nguvu ya Mungu kwa sababu ya kupiga kelele. Unainukia mtoto, unainukia mama, unainukia mzee. Bible imekataa. Usiwe mama wa kelele, usiwe mtu wa kupiga kelele sana. Jifundishe kuwa na maneno machache. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 2 ya kwamba tuwe watu wenye maneno machache sana na tusiape mbele ya Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na sisi tuko hapa chini. Si wacha nikusomee. Wacha nikusomee ili ushikanishe hii maneno. Bwana Yesu asifiwe, na Bwana atakubariki sana. Sisi tuko pale Tasia, tuko chini ya Bishop Harrison K. Ng'ang'a na tumewekwa kwenye msingi wa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kuelewa hii maneno ninakufundisha, itakusaidia na utachafuka kiroho. Utakaa ukiwa mtu msafi na utakaa mtu wa kujimaintain na ukae na Mungu siku nyingi. Mhubiri, Ecclesiastes kwa Kikuyu ni Kweretho. Wale ambao mnajua Kikuyu ni Kweres, Kweretho. Bwana asifiwe. Na Mungu atawabariki in Jesus name. Hebu sikia wale wanataka kuwa waombeji wazuri, wanataka kutembea na Mungu kama intercessor wakubwa. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Watu wale wanakuanga na mzaa sana. Tafadhali chunga maneno yale unaongea. Unaweza ukajichafua na maneno yako. Maneno inachafuanga mtu. Na kama unataka kwenda mbali na nguvu za Mungu, chunga maneno ile unaongea. Usiseme maneno ya ujinga, mambo ya utani utani, achana nayo kama unataka kumaintain Mungu katika maisha yako. Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kuna watu wanakuja kwa Mungu, Bwana ukinipea gari, Bwana ukinipea kazi, Bwana ukiniinua, Bwana ukifanya kitu fulani, nitakufanyia kitu fulani. Ujue ni agano umeweka mbele za Bwana. Unaongea mtu akiwa na shida, na mtu akiwa na hasira, na mtu akiwa na furaha. Mchunga maneno yale unaongea. Wakati uko na furaha, wakati uko na hasira, na wakati unasikia kabisa mambo yako iko sawa. Be careful kuongea maneno. Usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo hapa chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Kwa hiyo maneno yako yawe nini? Machache. Watu wale wanaongea sana na ni mambo haina maana.
Itakuchafua katika maisha yako. Sijui kama mmeienda mkae na watu mahali, halafu mnaongea mnaongea, unasikia mtu akiongea na ni nini nimeongea? Na kwa nini tumeongea hivyo? Ukisikia hivyo umejihukumu, mtubu hapo hapo. Muingie kwa mbele ya Mungu, mupige magoti. Muanzie kumuomba Mungu sasa awasamee. Kwa nini mumehukumika? Bible inasema dhamiri zetu ni taa inatumulikia. Dhamiri yako sasa imechafuka. Ndio unasikia kuna kitu umefanya ambacho hakifurahishi Mungu. Tafadhali tubu, usingoje kesho kwa sababu ushachafuka kiroho. Kuna watu wanakaa chini wanaongea maneno ina maana. Pastor wetu hajaitwa, mke wa mchungaji ni kama hata sijui ndio kichwa mbaya, pastor alibarikiwa vizuri lakini hakupewa mke mzuri. Wengine wanasema mtu ako na watoto wazuri lakini sasa sielewi ni yani, unaongea vitu hazina maana. Tafadhali ninaomba tutuwe watu wenye maneno machache. Hivyo ndivyo Bible imesema. Kwa nini tusichafuke? Maana haya ndiyo maneno yanachafua watu na ni vibaya sana uchafuke. Ninaomba siku ya leo usikubali kuchafuka. Na kuna watu wale huwa wanaongea vibaya, bad talk. Bad talk inachafuanga mtu. Na wengine kupiga kelele sana. Unapigia mpaka Mungu kelele. Mimi ni kama nitarudi nyuma, Mungu usiponibariki, Mungu usiponiinua, Mungu usipojibu maombi. Hata ukirudi nyuma, Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata ukiondoka kanisani, Mungu tu atabaki kuwa Mungu. Wacha kutishianga Mungu. Tuwe na language ya kuongelesha Mungu, ya kuandresi Mungu. Usiwe na bad talk. Uwe na maneno mazuri yanaletea Mungu utukufu, ili usichafuke. Kuna watu walichafuka juu ya maneno ile wanaongea. Natumai kuna mtu ananisikia na anabarikiwa in Jesus name. Si jambo la tano nataka niongee, maana niko na mambo sita na itakusaidia katika maisha yako in Jesus name. Jambo la kwanza ni ya tano, kuna watu wanadanganya. Biblia inasema baba wa uongo ni shetani mwenyewe, na mtu yeyote anadanganya wanafanya kazi na shetani. Sasa nani hakudanganya kutoka asubuhi? Mwingine aliulizwa uko wapi, akasema niko karibu, na huko karibu ulikuwa mbafu. Hii roho imekamata watu wengi sana, imekamata wahubiri. Hii roho itasababisha watu wengi wakose kuenda mbinguni. Na Bible inasema kule mbinguni waongo, wachawi na wazinzi watakuwa nje ya mji. Sasa mtu yeyote anadanganya, hata ile uongo ya kujisaidia, ile ambayo ni ya kusema ya kwamba hii tu ni ile ya kujisaidia, ninatumai ya kwamba utaenda mbinguni. Na si mimi nimesema. Ephesians chapter 4 verses 25. Ephesians chapter 4 verses 25. Ni vizuri tujiadhari na ulimi wa uongo. Uongo, ulimi wa uongo ni mbaya sana, na watu wengi wanadanganya, na watu wengi hata wanasema asema Bwana, na si Bwana amesema, ni mawazo yao. Biblia inasema you will give an account. Every word you will give an account. Amen. Sasa wewe unajua utanipenda tu na Mungu atakubariki. Nilipewa hii neno litusaidie kama Holy Time TV, maana hii ni madhabahu ya Mungu. Na hapa ndio mahali tunajua ukweli na tunafundishwa. Motto yangu ya kuhubiri, know the truth and the truth shall set you free. That is my motto. Ile Yesu alinipea ya kwamba know the truth and the truth shall set you free. Sasa kama uko na karoka uongo, unadanganya mama, unadanganya mzee. Uongo ni mbaya. Kuna mtu mmoja alienda kutoa sadaka juu ya kudanganya Mungu. Akaenda kuchagulia pesa kwa mfuko. Akichagua pesa kwa mfuko, zote zikaanguka kwa choo. Watu wakakuta yeye anasema kava kemomorwe, afadhali mbomolewe, afadhali mbomolewe. Na labda angepea Mungu 1000 ama 100 ama kile alikuwa amepanga. Biblia inasema kila mtu atoe kulingana na moyo wake vile amekusudia. Usiingiwe na roho ya uongo. Tunaona mtu ambaye anaitwa Anania na Safira walipoingiwa na roho ya uongo walikufa. Mama alikuja akakutwa hapo. Mzee wake akashikwa na roho ya uongo. Walisema watatolea Mungu. Wakachukua shamba wakaenda wakauza. Peter akawauliza, hii ndio pesa? Mumeuza? Mungu akafungua macho ya Peter. Akamuuliza Anania, si kwa nini unadanganya roho wa Mungu? Akamwambia hapana, ndio hiyo. Mtu wa Mungu akaanguka. Mama kukuja na yeye kwa sababu ya roho ya uongo. Akakuja naye akauliza, pesa zile mliuza shamba ni hizo? Ukweli. Haya, fuata miguu, hatua za bwana yako. Mama akaanguka, vijana wakashughulikia yeye. Roho ya uongo inauaga.
Roho ya uongo inamalizanga mtu. Ninaomba siku ya leo ili usichafuke, usiwe na roho ya uongo katika maisha yako. Si tusome Ephesians, Waefeso. Kanisa la Waefeso liliandikiwa na Paulo mahali pale mstari wa 25. Bible inasema basi uvueni uongo. So uongo ni mavazi. Ni vazi mtu anajivalisha. Anasema nitafanya deal, nitaweka kampango, niingize mtu kwa box. Uweke mama ya wenyewe kitu hapo. Mukaseme ukweli kila mtu na jirani yake. Sasa hapa nani andanyani? Watu wengi hapa sasa wamekamatiwa hapa. Wakristo wengi wako katika roho ya uongo. Wamekamatwa kweli kweli. Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Lakini sasa watu wengi wamevaa vazi la uongo. Leo hii watu wengi wanaoperate biashara na uongo. Haki nimenunua hii kitu, hata hakuna kitu nimepata, hata hakuna kitu, hata ninauza hasara. Na unajua unagonga huyu mtu vizuri. Unajua huyu mtu akichukua hiyo kitu, hiyo nguo akinunua, unajua vizuri ya kwamba ile faida utapata hapo ni faida kubwa sana. Roho ya uongo imeachiliwa na baba ya uongo. Biblia inasema tangu mwanzo Shetani ndiye baba ya uongo, na mtu yeyote anadanganya si wa Mungu. Biblia inasema Mungu ni mtakatifu, na watu wale wote wanamfuata inawapasa wawe watakatifu. Hiyo ni Peter. Sisi ni kuitwa tuliitwa, na mwito ile tumeitwa naye ni mwito ya utakatifu. Sasa kwa nini undanganye? Kwa nini upangapange watu? Kwa nini uingize watu box? Na Biblia inakataa usiwe na roho ya uongo kwenye maisha yako. Sasa we umevaa vazi, nani alikuvalisha kama si shetani mwenyewe? Sasa usiku ulilala nje. Jana ulifanya kile ulifanya mke wako. Watoto wanateseka, watu wanahangaika. Na wewe uko pale unastareheke tu, unaishi maisha mazuri. Hata hujalipa school fees ya watoto, bado unadanganya. Wengine mlipewa pesa, saa ile zimeisha ndio mama atajua. Saa ile imeisha ndio mzee atajua. Roho ya uongo imekamata watu kanisani. Hata wengine wanadanganya Mungu, wanaibia Mungu, wameingiwa na roho ya uongo. Wapendwa, leo nimekuja kuambia tuondoe hiyo vazi. Maana Paulo anasema ni vazi. Yeah? Ni vazi. Vueni uongo, mkavae ukweli. Vueni uongo, mkaseme ukweli. Kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Sasa unaonaje? Kuanzia siku ya leo utaacha kudanganya? Utaacha kusema ni jamu? Kuna mtu nilikuta hapa Donholm anasoma kitabu mzuri about faith. Akapigiwa simu. Akasema mimi niko hapa chini, niko hapa Ambassador, niko hapa chini. Nilikuwa nasikia kama nitamgonga. Lakini nilimcorrect hapo nikamwambia kwa nini unadanganya wewe? Na vile unasoma kitabu mzuri hapa inahusu faith. Akaniambia sasa unajua lazima nijisaidie. Ni mbosi ananiuliza niko wapi? Sasa kabla aniulize hii njamu itakuwa imefika. Na sasa nikashindwa, njamu inakuanga pale Hamsa. Ingine inakuanga pale Stadi. Ingine kabla afike pale Muthurwa. Si huyu mtu atakuwa amechelewa kabisa. Na afadhali tu angesema niko kwa njamu mahali fulani Donholm. Lakini kusema niko hapa Ambassador chini, si ni uongo? Sasa wewe sijui uongo yako imefika wapi. Uto tutoto mke wako analea, bwana yako analea. Ni toake tu wote. Unajua kuna wamama wanalipa, wana wazee wanalea watoto ambao si wao. Maana hatuna hiyo nia hakujua ya kwamba kama ni watoto wetu ama si wetu. Na wamama wengi wanadanganya, wako na hybrid. Wamechanganya watoto jameni. Roho ya uongo ni nyingi kanisani, ni nyingi kwa watu, na utaelewa. Na ukitaka kuulizia unaweza kaziwa macho. Ulizwa kwa nini unauliza hivyo? Unataka kumaanisha ni wakina nani? Sasa wewe mzee endelea tu kulea, lakini ujue ni roho ya uongo. Na waongo watakuwa nje ya mji, na umbwa, na wachawi, na waganga, na wale watu wanaabudu sanamu. Sasa kama unadanganya ujue laini yako ni gani? Ni hiyo. Basi uvueni uongo mkaseme ukweli kila mtu na jirani yake, maana tu viungo kila mmoja kiungo chake mwenzake. Tafadhali tuwe watu wa ukweli, maana Mungu wetu ni wa ukweli na atakuwa wa kutubariki in Jesus name. Jambo la mwisho ningependa kumalizia nalo. Tumeongea mambo sita. Hii ni la sita kama ulikuwa unanisikiza.
Jambo la sita, na ni vizuri uandike kama pointi hapo, tumia hao watu watasaidika in Jesus name, na Bwana atakuwa kukubariki. Kuna watu ambao wako na matukano ndani yao. Ni vibaya sana kutukana watu. Ha? Ni vibaya kutukana watu. Kama Wakristo wanatukanananga indirect. Indirect. Ni kama huyu ako na shetani. Badala umuite shetani unasema ni kama ako na shetani. Na unamtukana indirect. Kuna matuzi Wakristo wanatukanananga. Tuondoe matukano, kwa sababu watu wakanaji hawataenda mbinguni. Na leo nimekuja kukuambia hii ni vitu zinaweza kukuchafua, uchafuke katika ulimwengu wa kiroho. Ukiinua mikono yako inakuwa ni michafu, unakosa kumuona Mungu katika maisha yako. Natumai umebarikiwa mpendwa, na ninajua kwamba Mungu akutende mema kwa kunipea nafasi yako, kwa kunipea muda wako, kwa kunipea nafasi ya kunisikiza. Jambo la kwanza tumeangalia ni uchungu, ambaye ndiye tunaita bitterness. Jambo la pili ni hasira. Jambo la tatu ni maneno mengi ama kelele. Na jambo la nne ni uongo. Na jambo la tano ni uongo. Na jambo la sita ni matukano. Tafadhali tuondoe hii katika maisha yetu ili tusichafuke katika ulimwengu wa kiroho na tusikose nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Natumai maneno yamekusaidia, yatakuwa ya baraka. Make sure you like, you share, you subscribe. Enda YouTube, Reverend Nicholas, share. Enda kwa DJ, enda on DJ Holiness, share. All Time TV, share, na Mungu atakubariki. Wacha watu wasaidike na mahubiri kama haya. Ni Mungu alinipea. Niliposikia ninakuja hapa, mambo haya Mungu alinipea na siku yachukulia kawaida. Ninajua kuna mtu nimesaidia siku ya leo, na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Emu yetu ni wewe umuone Mungu. Emu yetu ni tumaintain Mungu katika maisha yetu, maana Mungu anatupenda na hakuna mtu ametengenezewa jehanamu. Sisi zote heaven ndiyo nyumbani, na njia ya kwenda nyumbani lazima tujiondolee uchafu kwa maisha yetu. Lazima tukae vizuri, tusichafuke, tuondoe mambo yale yanaweza tuchafua, ili Roho wa Mungu asiondoke katika maisha yetu. Mungu awabariki, Mungu awatende mema in Jesus name. Uko pale haujaokoka, ungependa kuokoka, sinataka kupei nafasi upeane maisha yako kwa Bwana. Uko pale umeshare hii ujumbe, kuna mtu umesikia, uko US, uko pande ile, uko Qatar, uko side zote za Kenya, za ulimwengu hii ambao Mungu ametupea. Tafadhali, kama unjapeana maisha yako kwa Kristo, na kuomba siku ya leo, peana maisha yako kwa Bwana siku ya leo. Umpe Yesu awe Bwana na Mwokozi. Kipindi kama hiki kimeletwa kwa sababu ya kuleta nafsi kwenye ufalme wa Mungu. Hatuko hapa kwa biashara nyingine, tuko hapa kwa sababu yako. All Time TV imefunguliwa kwa sababu ya mtu kama wewe. Wewe ulikuwa umerudi nyuma, rudi kwa Yesu siku ya leo. Wewe uko na uchungu, wewe uko na ghadhabu, wewe uko na hasira, wewe unaongea vibaya, wewe unafanya vile unafanya. Siku ya leo unaweza ukatengeneza mambo yako na Mungu na hautachafuka. Utengeneze mambo yako na Mungu na Bwana atakuwa kukubariki. Si urudii maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, unisamee, unitakase na uandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka, mimi ni wa Kristo, mimi si wa shetani. In Jesus name. Enda ile kanisa iko karibu na wewe. Na kama uko area ya Donholm, kuna CFF Donholm. Kama uko area ya Tasia, tuko pale Tasia kwa ndege, near police post, hapo hospitali ya level 4. Ukitupata pale, Bwana atakubariki. Kama uko nje ya Kenya ama katika area zingine, Murang'a, Nyeri, tafuta kanisa ambayo inaabudu katika roho na kweli, na Mungu atakubariki. Wewe utashindwa kanisa nzuri, na Bwana atakubariki. Jesus name. God bless you. Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Labda niombe na mtu.
Before tuombe mchungaji, sasa naona watu wengi sasa wameanza kukuita bishop.
Yes.
Sasa wanasema before tuombe.
Hapana, mimi si bishop.
Lakini acha nikwambie message kwa, acha nikusomee tu message kwa hapa.
Ehe.
Umetubariki, umetupeleka vizuri sana mambo ambayo yanaweza tuchafua.
Yes.
Na naona kama kuna watu wamejipata pahali.
Ehe.
Kuna pahali uliguza nikaona zimeteremka kuteremka.
Ehe.
Thank you. Kamwana Gasusu, I believe no rakirathimo kũrĩa ũkĩrĩ.
Amen.
Anita Harrison anasema kutoka Ruiru amebarikiwa, alikuwa pamoja na sisi.
Amen. Amen.
Bro Pipeline kuma kula mwana wa Pipeline stage mpya.
Ehe.
Amebarikiwa pia.
Ehe.
Reverend Margaret Aloma amekuwa pamoja na sisi na amebarikiwa, amesema amen amen.
Amen.
Na Christine Wairimu ako pamoja na sisi.
Ehe.
Amebarikiwa sana sana sana. Na watu wa Maxon Homes pale Kamuru wamekuwa pamoja na sisi na wamebarikiwa sana.
Ehe. Amen. Amen.
Acha nikuangalie kwa upande huu mwingine hapa.
Ehe.
Zenye tutaweza kusoma.
Ehe.
Aha. Masengo Muswera.
Mhm.
Amesema amen.
Yeah.
Virginia Jogona amesema amen, amebarikiwa.
Ehe.
Miriam Washira Overcomer all the way from Rongai, Ongata Rongai.
Aha.
Amebarikiwa na amekuwa pamoja na sisi. Chris Wau pia amekuwa pamoja na sisi.
Ehe. Ehe.
Kareunis Unu wa Kajiado anasema salimia Bishop sana.
Ehe. Amen. Mimi si bishop. Mimi naitwa Reverend Nicholas.
We, sasa hapo mimi sitaongea sana kwa sababu sijui ile gani amechukua Kariunis.
Ehe. Na watu ni wengi kweli kweli.
Dorcas Getao anasema kutoka pale Nyandarua Kipipiri wamebarikiwa sana na neno.
Aha. Aha. Amen.
Darinkia mafavor ya Daring mko pamoja na sisi na amebarikiwa sana.
Amen.
Amesema tukusalimie sana.
Amen. Ehe.
Be Hope ni kara kashana ketu kama mwimbaji kamekuwa pamoja na sisi pia na wamebarikiwa sana.
Aha. Mm. Amen.
Na usalimie mamasi abarikiwe sana sana sana.
Amen. Ehe. Sijui kama utaniruhusu niguzie hawa watu.
Guzie wawili watatu mchungaji.
Yes, kuna Violet, my cousin, my sister in law, ako kule Saudi Arabia.
Hallelujah.
Anatuoshi pale.
Amen.
Kuna Rosemary Wamboi ananiambia powerful message, huyo ni mshirika wetu.
Wow. Hallelujah.
Kuna Susan Mama Gift, amebarikiwa sana.
Amen.
Tuna Susan mwingine hapa kutoka Thika.
Hallelujah.
Tuna Mrs. Mwahura, Pastor Caro.
Aha. Amen.
Hey, mke wangu yuko hapa.
Hallelujah.
Tuko na Eric yako hapa, tuko na Catherine Sami, tuko na Sylvester yuko hapa, Pastor Zabi yako hapa, Lindia Nduta yuko hapa, Rose Musau yako hapa.
Huh? Hallelujah. Amen. Huh.
Hey, Christine Chris yuko hapa, Alice Juma yuko hapa.
Wakuja wote.
Hey, tuko na watu wengi, tuko na Stella, tuko na Christine Wairimu, tuko na Margaret Wairimu, hey, na zingine zinaingia sasa, simenichanganya.
Zinafunika zile zingine.
Tuko wengi na ninashukuru Mungu.
Thank you God.
Sasa naona zinaendelea kuingia watu wa Qatar, tunashukuru Mungu.
Na wazidi kushare.
Na watu wa South Africa, kuna mtu ambaye ameniambia kwa South Africa, kuna mwingine ameniambia kwa US.
Aha.
Ninaona kuna watu wengi sana wanatufuata katika Facebook na tunashukuru Mungu kwa sababu hii ni kazi kubwa.
Wow. Amen. Hallelujah.
Washare na walike.
That's awesome. Kuna mtu hapa anaitwa Gachai from Gachie.
Yes. Ehe.
Amesema ako tuned kabisa na umesalimiwa sana na Mrs.
Aha.
Julius.
Amen.
Anasema amebarikiwa na neno akiwa pale nyumbani.
Mungu ambariki.
Na kuna timu nyingine iko hapa, hawa nikikosa kuwataja, wacha tu niwataje kwa sababu ya kuzuia mawe.
Ehe. Amen, ni vizuri.
Wakiwa wameongozwa na Nancy Nancy na Charles Githumbi na Guka PC, Darinki na mtu mwingine anaitwa Eunice N.
Ehe. Amen. Aha. Amen.
Aboro hapa Ipran anasema ako karibu sana kwa mitaboni.
Aha.
Na Nancy Nancy na yeye amesema DJ Eunice say hi to Bishop. Amesema ni pastor.
Mimi naitwa Reverend Nicholas.
Sasa sijui sasa unajua mchungaji, hii mambo si ni ya kiroho tu.
Yes. Yes.
Hatujui venye tu wanahimizika kutoka pale side nyingine.
Lakini sina hiyo neema sahi. Sijalipia gharama afadhali kuongea ukweli. Nisidanganye. Si tumesema tusidanganye.
Ni ukweli.
Tusidanganyane hapa. Tena hizi title ni mbaya, zinaweza kukuletea shida.
Kama hujafikia hapo.
Kama hujafikia hapo usiitwe kitu si chako.
Na ndiposa nawaambiaga mimi ni DJ, wacha nikuchezee muziki.
Kaa DJ tu. Kaa DJ tu.
Umetembea vizuri mchungaji, and we are so much humbled.
Amen.
Our viewers kind praise.
Mm-hmm.
Tutakuwa tukishirikiana na Pastor Nicholas all the way from every Wednesday, yeah.
Yes, every Wednesday. Ni sasa niko huko.
Amen. And we are so much humbled. Na sisi tumefurahia sana kwa sababu hilo pengo sasa imepata mtu wa kutubariki na neno kutoka kwa worship, tunaingia kwa neno na tutakuwa tumebarikiwa.
Amen. Amen. Yes.
Na kwa sababu najua tunamhitaji hapa kuja siku mingi. Na kama uko na swali ama maybe you have a ungetaka kuombewa ama support yako ya kipindi pia, 0727 602 381.
Mm. Mm. Yes. Mm. Amen.
0727 602 381. Hiyo ndio nambari ya Pastor Nicholas.
Mm.
Na tunasemaga hapa vizuri.
Yes.
Hizi nambari tunazitumianga vizuri kwa swali, kwa support, kwa kikombe cha maji, ili tuzidi kukusupport kwa kipindi tukuone masiku mingi.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Na hiyo nambari tafadhali, hiyo iko hapo kwa screen yako 0727 602 381.
Amen. Mm.
Hiyo ndio nambari official ya Pastor Nicholas yenye tunatumia.
Amen. Amen. Amen.
Ukipata namba nyingine hiyo hatujakupea, tumekupea tu, iko hapo kwa screen na utabarikiwa.
Mm. Yes. Amen.
Najua wako hapo wamegojea ombi mzuri, sisi tulikuwa pamoja na sisi wote mpaka wenye wameokoka.
Aha.
Wacha nikupe hiyo fursa mchungaji, utuombee pamoja na tutatoka na wimbo wa Joy Nick.
Amen. Amen. It's okay.
Na Joy Nick ni mke wa mchungaji. Na hizo nyimbo ziko pale kwa YouTube yake Joyce Wanjiku, utaipata pale.
Amen. Yes. Amen.
Karibu sana mchungaji.
Thank you.
Amen.
DJ, kuna watu naona hapa nitapigwa tu, acha ni wataje kwa message.
Wataje tu. Watajwe tu.
Kwa message.
Watajwe tu, tutaridhika vizuri.
Yes. Jane Wachira, God bless you.
Amen.
Connie, thank you. God bless you. Ben, thank you.
Amen.
Solo, thank you.
Amen.
Julius, thank you. Phyllis, thank you. Na hata Mayante amenipigia. Na wale wanapiga hatua, acha ni message sasa tunasoma na Mungu tu atatubariki.
Amen. Amen.
And David, God bless you. Sami, thank you. God bless you. Na Ndaboki, Mungu akubariki sana kutoka Machakos. Muli, Mungu akubariki sana.
Wow.
Nimeshukuru sana, ni watu wengi. Na Ndorini, Mungu awabariki. Moses Kawangware, Mungu awabariki sana. Pastor Gitai, God bless you. Pastor John, God bless you. Pastor Moses, God bless you. Na wale wengine wote sasa naona zikiingia, may the Lord bless you. Na Mungu awatende mema. Hiyo ni upendo mkubwa. Bwana awabariki sana.
Amen.
Natumai tukiomba itakuwa ni baraka.
Sasa itakuwa salama kabisa, na acha niwarudie tu kama kawaida.
Yes.
Hiyo nambari iko hapo 0727 602 381.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Kama uko na swali unataka kuuliza mchungaji, support ungeweza mpea kwa ya kipindi, hiyo nambari imekubalishwa.
Mm-hmm.
Na natumai wenye tumeandika hapo message, pia tumeandika message nyingine pale.
Amen. Mm. Yeah.
Ile yetu tunasema message yetu ya M-Pesa, ili tuzidi kuona siku mingi. Tuombee mchungaji, na ukirudi pale Tasia tumetuma salamu za kipekee.
Amen. Yes. Amen. Thank you very much.
Karibu.
Ninashukuru sana DJ. God bless you.
Amen.
Na Mungu awabariki All Time TV.
Amen. Amen.
Nimeona upendo mkubwa kwa wasikizaji na hakika mnafuatwa.
Amen. Wow.
Sikuwa na expect hivi.
Ni Mungu.
Mimi sijaienda studio kuwa hivyo.
Aha.
So kuna favor na mnaonekana na mkobali na we thank God.
Amen. Oh, the great God. Amen.
Sasa labda kuna mtu pale anasumbuka na hasira, mwingine anasumbuka na bitterness, mwingine anasumbuka na uongo, mwingine anasumbuka na kelele mingi, maneno mingi, ama mwingine tu ako na neema ya shaitani ya kuongea vibaya. Ninaomba siku ya leo Mungu akusaidie, utatukanana tena, utakuwa unabariki watu na Bwana atakubariki. Sasa siwacha niombe kwa sababu ya huyu mtu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu mahali popote yuko Bwana. Siku ya leo nimesimama hapa kunyamazisha kila sauti yote na kila nguvu yote ya kishetani inasababisha mtazamaji wangu awe ameshikwa na roho ya bitterness. Hii ni roho inatuchafua, roho ya ghadhabu inatuchafua, roho ya hasira inatuchafua, na roho ya kuongea maneno mengi hayana maana inatuchafua. Siku ya leo hata uongo ambao umeshika huyo ambao umemshika, kuanzia dakika ya sasa nimemtenganisha hata na roho ya matukano. Kuanzia dakika ya sasa naomba Roho Mtakatifu utawale kwa wale wote watazamaji, wale wanatutazama mahali popote wapo katika taifa la Kenya na hata nje ya Kenya, wale wako Saudi Arabia, US, Australia, pande zote kule ambako Mungu anatusikiza na wanatufuata. Na tunatangaza kuanzia siku ya leo, kila mtu amesikia ujumbe huu, maisha yake itabadilika. Wale wameokoka tunaomba utawasimamisha na watakaa kwako siku zote hazina mwisho, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba hata na kushukuru.
Amen.
Amen. Bwana akubariki, Bwana awatende mema na azidi kuonekania.
Amen. Amen.
Sisi tuko pale Tasia kwa ndege. Ukitaka kututembelea namba ni hiyo tu, 0727 602381, 0727 602381. Labda ni ya kuulizia direction ya kukuja church, unataka kutuma support yako kama vile umeelezewa, unataka kuuliza swali lolote, Mungu akubariki. Hiyo namba iko sawa na Mungu ataweza kukubariki. Bwana watende mema, Bwana azidi kuonekania. Nimefurahia na All Time idumu, na Mungu abariki director wa All Time TV na wafanyikazi wote.
Amen. Amen.
Mungu awatende mema. God bless you.
Amen.
Bye bye. Tuonane next week, same time, same day, God willing, kwa utukufu wa jina la Yesu. Na Yesu akirudi, usiachwe mahali alipo, nasi tuwe pamoja na yeye.
Amen.
Amen.